Dhikri wa dua, mlango wa kueleza dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu na dua. Na hizi ni vitu viwili muhimu sana, na utakuta hapa katika hadithi ambazo tutakuja kueleza fadhila ya kumtaja Mwenyezi Mungu na fadhila ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia lau ingekuwa kuna kitu yaweza ikaregesha ile kadari ya Mwenyezi Mungu basi ni dua. Mwenyezi Mungu aweza akakupangia kitu na ile kitu haiwezi kuregeshwa, lakini kwa ile dua yako Mwenyezi Mungu akakufanyia takhfifu, Mwenyezi Mungu akakusahilishia, Mwenyezi Mungu akakutolea njia ya kupambana na kile kitu, Mwenyezi Mungu akakutolea sababu ya kukutoa katika shida kwa sababu ya ile dua yako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahu ta'ala ana ma'a 'abdi ma dhakarani wa taharrakat bi shafata. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, ana ma'a 'abdi, mimi niko pamoja na mja wangu, ma dhakarani, maadamu ananitaja, wa taharrakat bi shafata, na ikatingisika mdomo wake kwa ajili yangu. Ile mdomo wako wazungumza na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi wewe uko katika maia ya Mwenyezi Mungu, uko pamoja na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma amila ibnu Adam amalan anja lahu min adhabi llahi min dhikrillah. Sema Muadh bin Jabal toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma amila ibnu Adam, hakufanya mwanadamu amalan, amali, anja lahu, yenye kumuokoa zaidi. Mwanadamu hakuweza kufanya amali yenye kumuokoa zaidi min adhabillah, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, min dhikrillah, kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna amali ambayo itamuokoa mtu zaidi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanadamu akimwambia tu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, utanichoma na mimi nilikuwa nikikutaja. Ya Rabbi, utachoma ulimi ambao ulikuwa ukikutaja. Ya Rabbi, utaniingiza mkono ambao ulikuwa nikikusujudia, nikitegemea katika kukusujudia. Masikio ambayo nilikuwa nikisikizia maneno yako na utajo wako. Mwenyezi Mungu atamwambia basi siwezi kumwadhibu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allaha fihi illa hafathumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma jalasa qaumun, hawakukaa watu kikao, yadhkuruna Allaha, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, fihi illa hafathumul malaika, isipokuwa malaika wanawazunguka wale watu, wa ghashiyatuhumur rahma, na itawafinika rehma, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja wale watu wa wale walioko mbele yake, mbele ya malaika, kama vile wao wanavyomtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huwataja. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim hasratan yawm al-qiyamah. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakukaa watu kikao kisha lam yadhkuru Allah fi, hawakumtaja Mwenyezi Mungu. Watu wamekaa kikao, katika kile kikao hawakumtaja Mwenyezi Mungu, walam yusallu ala nabi, wala hawakumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ila kile kikao itakuwa ni majuto kwao siku ya Kiyama. Watajuti ile masaa ambayo imewapita na wao hawakumtaja ndani yake Mwenyezi Mungu. Wa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah 10 marratin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ama man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la peke yake 10 marati, mara 10, kana atakuwa kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail, atakuwa ni kama yule alomwacha huri watu ama watoto wanne katika watoto wa Ismail. Kumwacha mtumwa huri kwamba wewe ukimwacha mtumwa huri, Mwenyezi Mungu anakuepusha na moto wa Jahannam kiungo kwa kiungo. Ni kama umemtoa huri mwili wake mzima, na wewe Mwenyezi Mungu atakuweka mbali mwili wako mzima na moto wa Jahannam. Sasa ni huu ni mmoja tu, wa pili na watatu, wa nne, yaani mara nne wewe waepushwa mbali na moto wa Jahannam. Tena si mtu wa kawaida, ni mtoto wa Ismail. Kwa nini kutajwa? Kwa sababu Waarabu walikuwa wanasema hawa hawakuwahi kuingia katika utumwa, hawakufanywa watumwa hawa, kwa sababu ni watu walikuwa ni ashrafu, walikuwa ni watu watukufu na wanaheshimiwa, na utumi ulikuwa katika kizazi chao. Kwa hiyo hawakuwahi kuingia katika utumwa. Sasa wewe ukimwacha mtumwa huri ni kama uliomiliki mtu katika kizazi hicho, alafu ukamwacha huri. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marratin huttat anhu khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu na himdi ni yake yeye, mi'ata mara, akasema mara 100, basi huttat anhu khatayahu, itabomoshwa makosa yake. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama ni nyingi kama mapofu ya bahari, madhambi yake ni mingi kama mapofu ya bahari, basi Mwenyezi Mungu atayafuta yote kwa kusema tu subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Kwa mara ukasema mara 100 ama hata zaidi, basi madhambi yako madogo madogo, na haya ni madhambi ambayo hayana haki ya mtu ndani. Usiseme nitaenda kuiba pesa za mtu alafu kisha niseme subhanallah bihamdi na Mwenyezi Mungu atanisamehe, ama nitaenda kuzini alafu niseme subhanallah. La, hizo ni haki za wanadamu. Kama ni kuiba, regesha pesa ya watu, ama nenda ukamwombe msamaha akusamehe, hapo utasamehewa. Lakini bila hivyo kuna madhambi haziwezi kusamehewa. Ina haki ya mtu ndani yake au ina haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Uweze ukashirikisha kisha useme nitasema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. La, hizo haziingii. وعن جويرية بنت الحارث رضي الله عنهما قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huyu Juwairia asema ameniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, nimesema baada yako vilma vinne. Law wuzinat bima qulti, lau ingepimwa ingelinganishwa na kile ulichosema wewe, alyawm, leo mzima, la wazanathunna, ingelingana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyo mke wake, alikuwa amekaa na mtaja Mwenyezi Mungu, akamwambia mimi nimesema vilma vinne tu, lau ingelinganishwa hizo vilma vinne nilivyosema mimi na hiyo dhikri yako uliotaja siku mzima, basi hizo nne zangu zingeshinda. Vilma gani? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-baqiyatu as-salihatu la ilaha illa Allah wa subhanallah wallahu akbar walhamdulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ile albaqiyatu salihat ambayo Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani, walbaqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa amala. Baqiyatu salihat, mema yalobakia ambayo mtu anatakiwa ayafanye, asema ni hizi vilma, ni kusema la ilaha illa Allah, ama kusema subhanallah, ama kusema Allahu akbar, ama alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Hizo ndio zinajulikana kwa albaqiyatu as-salihat. Wa an Samurah ibn Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu al-kalami ila Allah arba'. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno yenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi ni maneno manne, ni vilma vinne vyenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. La yadhurruka bi ayyihinna badat, haikudhuru utaanza na gani, si lazima utaanza na gani, lakini bora iwe ni hizi vinne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hii ndio vilma vyenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sio lazima uanze hivi hivi, waweza kuanza na la ilaha illallah, waweza kuanza na Allahu akbar, waweza kuanza na alhamdulillah na subhanallah, bora tu ziwe hizi zinne. Wa Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah ibn Qais ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna la hawla wala quwwata illa billah. Naona hadithi zimekuwa ndefu. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Musa al-Ash'ari, anamwambia sikujulishi, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, je, sikujulishi mali yaliyohifadhiwa. Kanzi, kanzi ni mali yenye thamani katika mali ya pepo, ni kusema la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Kila unaposema wamezewa mti watende katika pepo. Kwa hiyo ni fadhila kubwa sana. Ukisema mara 100 tu kwa siku una mitende 100, kesho una mitende 100, kesho kutwa una mitende 100. Hesabu kila mwezi wewe kwa siku una mtende 100, kwa mwezi itakuwa mitende 3000. Kwa mwaka utakuwa na mitende mingapi? Utakuwa na shamba ya eka ngapi? Zote hizo ni zako. Mwingine alimuuliza Habib Saleh, akamwambia basi tutakuwa na mitende mingi sana huko peponi, tutakuwa na miti mingi sana. Akamwambia ndio, lakini ujue pia kuna mitaimbo ya kuharibu ile miti. Wewe umemaliza miti mingi, kisha jioni uenda kumwasi Mwenyezi Mungu, ile miti yote inafutwa, ile miti inakufa, haijapata maji, haijapigwa dawa, itakufa miti yote. Kwa hiyo miti utameza, lakini pia uhifadhi, unyunyize maji, uhifadhi mti wako vizuri, usimuasi Mwenyezi Mungu, usifanye mukhalafa, usiharibu mambo. Ndio Mwenyezi Mungu pia atakuwekea thawabu hizo.